Dada, nilikuwa naangalia movie hapa. Najiuliza kwa nini sisi hii movie naishangaa sana. Sisi weusi eti ni mashetani, alafu weupe maana yake wazungu wenyewe ni malaika.
Ah, he. Kwa hiyo mweusi na mapembe ndo Mwafrika.
Mweusi mwenye mapembe mimeno yake hii huyu ndo shetani, alafu ni mweusi, yani ni Mwafrika. Ila malaika kwamba anakuja kuokoa pale ambapo shetani kumeza yule mtu yeyote ambaye huyo mweupe huyo ndo mzungu. Kwamba sisi ni mashetani au?
Ila mimi nilichokiona inawezekana ikawa kweli.
We.
Unajua ni? Shetani sio mapembe.
Aha.
Shetani sio mapembe, shetani sio mkia. Shetani ni roho. Roho mbaya iliyoko kwa yeyote.
Sawa.
Sasa hawa wazungu wakituangalia sisi wanatuona kama manyani, tuna mikia, wanatuona kama mashetani kwa sababu ya roho zetu mbaya. Kwa sababu gani? Mwafrika wakitaka kumua Mwafrika mwenzie wanatumia huyo Mwafrika.
Ha?
Sio shetani huyo.
Kumbe.
Haya, Mwafrika wakitaka afanye tukio lolote kwao, aharibu nchi yake, wanamtumia yeye mwenyewe, hata kama ni kiongozi, hata
Kwani mzungu yeye hawezi kuharibu kwao, hawezi Mwafrika? Mbona Mwafrika tunaweza na sisi tukampanga mzungu akaharibu kwao, mbona?
Umesikia wapi mama? Nyie ndio ambao mnapangwa. Utasikia sijui vita vya wapi, chanzo ni fulani. Umewahi sikia kwamba Mwafrika, niseme kwa mfano, umewahi sikia anasema Mwabu June ameenda amesababisha machafuko kwenye nchi fulani, amewapa na silaha?
Ah, sijawahi kusikia hiyo.
Mwafrika shetani, yani yeye kuitwa shetani ni ile akili yake ya kishetani. Wewe unakuta li mtu ni kiongozi linachukua mali huku nchini kwao, linaenda kujiwekezea kwenye nchi ya watu.
Sawa.
Huyo ni mtu, si shetani huyo.
Kwa hiyo wanamuona shetani kwa sababu wanataka kuwa watu wake.
Ni kwa sababu hana utu.
Sawa.
Na mtu ni kuwa na utu. Lakini ukikosa utu, wewe ni mnyama kama mnyama mwingine. Unaona kwa mfano nani simba? Simba na swala.
Ndiyo.
Wote ni wanyama.
Sawa.
Simba na tembo wote ni wanyama.
Ndiyo.
Simba na nyati wote ni wanyama.
Ni kweli, najua.
Lakini simba kwa sababu hana ule utu, kwa anaona ni sawa kuwala watu wengine.
Wanyama wenzake.
Yeah. Na ndio tulivyo sasa huko Afrika huko, ndio maana wanatufananisha na mashetani, wanaweka wanawapa mamikia ama mapembe kama hivyo.
Nimeona kwenye Tena kamuvi nimekapenda, hili lilikuwa leusi, lilikuwa lina yani linakuja na makucha hivi
mameno marefu. Wewe ukiangalia wewe.
Kanakuja kama malaika kama mtu. Nini mwenyewe nimetamani kuwa mzungu.
Kazungu.
Mimi mwenyewe nimetamani kuwa mzungu.
Mimi sijatamani kuwa mzungu, yani mimi najikubali nilivyo, ila roho walizonazo wale hata kama ni viongozi wanafanya mambo kwa maslahi ya watu. Waafrika wanavyoitwa mashetani wanafanya mambo kwa maslahi ya matumbo yao na watoto wao tu, kama ilivyo simba. Simba unakuta anakabeba katoto kama mwenzie hapa, anakala. Hajui yule mwingine ataumiaje.
Ni kweli.
Haimuhusu. Hajui mwingine sijui atajisikiaje. Unakuta anamng'ata mwenzie, hajui atajisikiaje. Yaani yeye haimuhusu.
Kwa hiyo mimi mweusi, Mweusi mimi mtu mweusi ambaye ninaonekana kama ni shetani, naweza nikawa kama na moyo kama wa wazungu kweli?
anachojali yeye ameshiba.
Inawezekana kwenye nchi yetu hii unavyoiona?
Kwa nini isiwezekane?
We.
Wale watu wanafanya mambo kwa maslahi ya watu wao, hata kama ni kiongozi.
Ndiyo, najua.
Wanaendesha mambo kwa maslahi ya taifa.
Nimeshaelewa hiyo, umenifafanulia.
Alafu huku unakuta mtu anaendesha mambo kwa maslahi ya chama chake, anaendesha mambo kwa maslahi ya tumbo lake, anafanya mambo kwa maslahi ya watoto wake, anafanya mambo kwa maslahi ya watu wachache.
Hata hivyo Lazima.
Mali nyingi Afrika tunazo, lakini unakuta nao wanaonufaika ni watu wachache, lakini kule wa kwanza ni watu wao. Lakini mimi niseme inawezekana kuwa na mioyo kama ya wale watu.
Kweli.
Mimi hapa. Mimi nasema kwamba kwa mfano wale wenzetu kule wenyewe ukifanya tu mambo sijui kujilimbikizia hela tu utoe hela kule tuje uwekeze huko. Alafu yani za wizi wizi. Mama na cheo huna. Na kama huko eti ukipiga kelele mara unashangaa huyo umeitwa kwa wala sio. Lakini kule sauti ya wananchi, wananchi ndo mabosi. Ikisikika tu sauti ya wananchi wameandamana ni ujiuzuru bama utatoka.
Basi nitaenda kuishi huko.
Utaenda kuishi wapi wewe? Koma hapa. Sasa ukienda kule na utakuwa na lilo kama la wale mashetani. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaharibu kwao ili wakaishi kwa watu.
Kwa hiyo mimi nitengeneze
Unachoma nyumba kwenu, unachoma na watu wa kwenu ili ukaishi. Tengeneza kwenu, na ndio hapo ukianza kutengeneza kwenu, ukianza kupaza sauti yako ili ukasaidia watu wa kwenu, wa Afrika kwenu, wa Tanzania kwenu, ukasaidia hao. Hapo basi na wewe ndio unaanza kurudi kuwa mtu.
Wanite mchochezi. We.
Sasa nikwambie.
Wanite mchochezi.
Sasa nikwambie. Kwani uchochezi unakosa gani?
Ina yaani uchochezi inategemeana tu unachochea nini.
Ala, sio akinyang'anya simu yangu kama alivyonyang'anya kwako.
Sasa ngoja nikwambie, kwa mfano. Umewaiona
Siendi. Ni hapana.
Sikia sasa. Umewaiona chama chochote kile watu wanakifuata bila kuchochea? Kuchochea sera zao.
Lazima watangaze sera.
Sinabidi uchochee alafu tuone nzuri ndo watu wafuate. Ndio ilivyo hivyo hivyo kwa mimi, na mimi nitakuwa mchochezi wa utu na haki duniani. Nitakuchochea mpaka wewe utaacha kuwa na akili na kutaka kwenda kule kwa watu. Tengeneza kwenu.
Ai, ai.
Kwenu hapa hapa ni pazuri kuliko kule. Wanavuna huku, wanaenda kula kwao. Upo. Ila kuonekana na mapembe aibu.
Nipo,